Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu. Nimefurahi sana kusikiliza huu wimbo wa dhambi inaua dhambi. Nimefurahi kusema kweli kwa sababu Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kweli dhambi inaua. Basi ngoja nipunguze sauti tuelewane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Ninataka nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania Mr. President, kwa kutupa siku tatu za kuomba. Yaani kukaa kwangu kote Ulaya sijai kusikia hata nchi imepewa siku tatu za kuomba. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu Magufuli kwa kutupa siku tatu za kuomba kwa ajili ya hili janga la coronavirus. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wananiambia dada Alice uchokagi kuhubiri. Mimi sichoki. Kwa sababu nadhani I was born to preach. Nilizaliwa ili nihubiri. Kwa hiyo nitahubiri na mahubiri yangu ni naongea kweli ilivyoandikwa. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini kisha tu utaelewa. Kuna wengine wanakwazika ninapowaambia habari za dhambi wanakwazika. Lakini ukitaka kumuona Mungu lazima ujue kwamba dhambi inaua, lazima umpende Yesu, lazima umfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namshukuru Mungu kwa kuwa ametupa sisi siku za kuomba. Huko Tanzania Mungu amewapeni siku tatu za kuomba. Tukaona katika vyombo vya habari jinsi walivyokuwa watu walivyokuwa wanalia, wanapiga makelele, wewe Baba tuhurumie, Baba tusamee, Baba tusamee, Baba tusamee, Baba tusamee. Mitaani watu wanapita, wanalia, wanaomba, makanisani wanaomba, nadhani hata misikitini walikuwa watu wanaomba. Mungu ambariki rais wetu wa Tanzania. Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu katika kila jambo, kwa maana haya ni mapenzi yake katika maisha yenu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania kwa kutupa hicho kibali. Haleluya. Lakini nimejaribu kuangalia kwamba pamoja na kuomba kote kule, pamoja na watu kulia kote kule kwa hizo siku tatu, bado vifo ndio vinazidi. Sicheki, lakini naangalia kwamba sasa tatizo liko wapi? Kwamba tuliomba kwa siku tatu lakini watu ndio wanazidi kufa jamani. Hebu tumeshakaa chini tukaanza kujiuliza ni kwa nini. Nadhani kwa ajili ya dhambi. Na nitaeleza kwa sababu gani nasema ni kwa ajili ya dhambi. Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya sura ya 59, sura ya 59, Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Biblia inasema hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili. Nitarudia tena Isaya 59 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Ngoja nirudie tena. Hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Kumbe dhambi ndio inatuficha sisi Mungu asisikie. Biblia inatuambia kwamba Mungu hasikii wenye dhambi. Tumeomba kwa siku tatu, tumemlilia Mungu. Tanzania nzima sidhani kama kuna mtu ambaye hakuomba. Kumlilia Mungu, lakini vifo ndio vinazidi. Hebu tujiulize ni kwa sababu gani? Ni kwa ajili ya dhambi haijaisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 8, kulikuwa na mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Wakati Yohana Mbatizaji alipokuwa anahubiri, alikuwa anawaonya watu. Tutasoma katika Luka sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inatuambia kwamba Luka alikuwa anawaonya Yohana Mbatizaji alikuwa anawaonya watu katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 8. Anawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaambia muikimbie ghadhabu ijayo? Zaeni matunda yafananayo na toba yenu. Zaeni matunda yafananayo na toba yenu. Ni kweli Tanzania tumelia kumuomba Mungu. Ni kweli kila mtu amelia na kumuomba Mungu. Bwana tusamee, Mungu tusamee, Mungu turehemu, Mungu turehemu. Lakini Mungu anategemea kuona matunda yamebadilika, matendo yako yamebadilika, njia zako zimebadilika, maneno yako yamebadilika. Uzae matunda yanayotokana na toba. Bwana Yesu asifiwe.
Sio unaendelea kuishi maisha yale yale ya zamani. Mungu tusamee, Mungu tusamee, bado unawaibia watu. Mungu tusamee, tusamee, bado unawadanganya watu. Mungu tusamee, tusamee, bado unatabiria watu uongo. Mungu tusamee, tusamee, bado unawatapeli watu. Mungu hafanyi hiyo biashara ya kusamehe watu ambao hawako tayari kubadilisha matendo yao. Tutasoma Luka sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema, zaeni matunda yafananayo na toba yenu, wala msianze kusema mioyoni mwenu kuwa ninyi ni mzao wa Abraham, kwa maana nawaambia Mungu anaweza kumwinulia Ibrahim watoto kutoka katika mawe haya. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Alikuwa anawaambia watu, zaeni matunda yatokanayo na toba. Wachungaji, zaeni matunda yatokanayo na toba. Sio mnaendelea kuwadai watu nini nini, leteni hela Mungu atakuponya, leta hela Mungu atakubariki, leta hela Mungu atakufanyia nini. Wakati Mungu anataka wewe umuelekeze yule mtu aende kwanza kwa Yesu Kristo, ajue jinsi ya kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anachotaka ni kuona toba ya matunda yale yanayotokana na toba yako. Umeshamwambia Mungu nisamee, Mungu nisamee. Nataka ukumbuke ya kwamba wakati Yesu alipokufa pale msalabani, alisema imekwisha. Alitusamee dhambi zetu zote. Dhambi zote zilishasamehewa pale. Anachotaka ni kuona yale matunda. Matunda ya toba ndio anayotaka kuyaona. Yesu akasema kwa kupigwa kwangu mimi nyinyi mmepona. Kwa hiyo tulishaponywa tangu siku nyingi. Ndio maana Biblia inasema we are healed. Tumeponywa. We are sanctified. Tumetakaswa. We are cleaned, tumesafishwa kwa damu ya Yesu. Tumefanyiwa hivyo vitu siku nyingi. Matunda ya toba Mungu ndio anayotaka kuyaona. Wachungaji, watumishi wa Mungu, mabishop, si maaskofu na manani, manabii, walimu na nini. Wafundisheni watu habari ya toba, msiwaambie tu kwamba wao tumeshamwomba Mungu atusamee. Mungu anasema kwamba katika kitabu cha Isaya 59 anasema kwamba sikio lake sio zito likashindwa kusikia, akashindwa kuokoa. Mkono wake si mfupi akashindwa kuokoa. Sikio lake sio zito akashindwa kusikia. Lakini ni maovu yenu ndio yanayofanya mpaka Mungu anashindwa kusikia, mpaka uso wake nyinyi hamuuoni. Mtu anaweza kusema mbona huko Uingereza wanakufa? Ndio, huku ni wenye dhambi wanajulikana kabisa kwamba hakuna sala, hakuna chochote, watu wanavuta sigara, watu wanaoana wenyewe kwa wenyewe, watu wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hatuna nafasi hata ya kuomba, turuhusiwi kwenda kuomba kokote. Ukitaka kuomba unaombea nyumbani kwako, kila kitu unafanya nyumbani kwako. Ni sawa, huwezi kujilinganisha Uingereza na Tanzania ambako mmepewa nafasi ya kumuomba Mungu ili aweze kuwajibu. Mungu anataka kuona toba, matunda yanayotokana na toba. Mnayodanganya watu kwamba nilete pesa Mungu atakuponya, muache, kwa sababu Mungu amekataza. Yesu alisema mmepewa bure hiyo huduma, toeni bure. Mnaodanganya watu, toa sijui nini, njoo uchukue mafuta, maji, sijui chumvi na vitu gani vitakuponya. Acheni, kwa sababu jina la Yesu ndio linaloponya. Biblia inatuambia Mungu analituma, Yesu analituma neno lake ili kuponya. Hakusema anatuma mafuta wala sukari wala chumvi. Acheni kuwadanganya watu. Matunda ya toba ndio yanatakiwa yaonekane kwenu nyinyi viongozi ambao ndio watumishi wa Mungu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuacha uovu wao, nitaiponya nchi. Jinyenyekeze, acha. Sio tu kujinyenyekeza, lazima uache huo uongo. Biblia inatuambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi kwa sababu mnadanganya watu. Soma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi kwa sababu Ibilisi ni muongo. Na baba asemapo uongo anasema habari zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo matunda ya toba ni kuacha dhambi. Dhambi inaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba ndio anayotaka kuiona, sio kitu kingine. Anataka matunda yanayotokana na toba. Yohana Mbatizaji akasema zaeni matunda yanayotokana yafananayo na toba yenu. Unaomba Mungu nisamee, nisamee, lakini matunda yako wapi yanayotokana na hiyo toba yako? Kwa sababu Mungu alishakusamee. Biblia inatuambia kwamba Mungu anatusamee dhambi zetu kwa ajili yake yeye mwenyewe na akumbuki. Tumeshamwomba Mungu toba, lakini anachongoja sasa hivi, anachotaka kuona ni matunda. Watu wanazidi kufa, wanazidi kuongezeka kufa tangu mmeanza kuomba huko Tanzania hizo siku tatu. Ndio kwanza idadi ya watu wanaokufa inazidi. Maambukizi ndio yanazidi. Sasa niwaambieni, mlikuwa mnampigia Mungu kelele au ilikuwa nini? Mungu anataka aone toba, matunda yanayofanana na hiyo toba unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Wale wanaodanganya watu, acheni kudanganya watu. Wale wanaodhulumu watu, acheni kudhulumu watu. Wale matapeli wa kiroho, acheni utapeli wa kiroho. Onyesha toba yako. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza na kuacha. Kuacha maana yake nini? Stop doing it. Acha kudanganya watu. Wafundishe watu habari za Yesu Kristo. Usiwafundishe habari za uongo kwamba eti ukileteni sadaka sijui mmeibadilisha siku hizi jina, mnaiita sadaka ya nini? Ya kuponywa na coronavirus. Bwana Yesu akukemee wewe unayewadanganya watu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa 11, mpaka inawaita wale watu wanaotamani pesa, viongozi wa makanisa wanaopenda pesa kupita kiasi, wanaosema nitumie hela kwenye M-Pesa, nitumie zaka yako kwenye M-Pesa, nitumie sadaka yako kwenye M-Pesa. Wewe ni nani akutumie zaka kwenye M-Pesa? Wewe ni nani akutumie sadaka kwenye M-Pesa wakati mtu hana hata chakula ndani? Huna huruma hata na kondoo wako unaowachunga. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 56 Isaya 56 nadhani 56 mstari wa 11 inazungumzia habari ya mbwa. Mbwa wenye tamaa kubwa, kamwe hawachoki kupata hela. Yaani ni tamaa zao za pesa tu ndio wanazoziwaza. Mungu anataka ubadilike. Hayo matendo ya hivyo kuchukua mapesa kwa kondoo wasiokuwa na hatia uache. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hao ni mbwa wenye tamaa kubwa, kwa Kiingereza wanaita greedy dogs. Wanakuwa na tamaa kama hawachoki. Ni wachungaji waliopungukiwa na ufahamu. Biblia inasema, kasome Biblia yako Isaya 56 mstari wa 11. Kila mmoja anatafuta faida yake tu mwenyewe. Bwana Yesu akukemee. Tubu. Matunda yakitokana na matunda yako ya toba yakionekana, Mungu mkono wake sio mfupi kuokoa. Mungu mkono wake sio mfupi kuokoa, na macho yake na masikio yake sio mazito kusikia. Kwa hiyo watu wa Mungu, unatubu maana yake unaacha, na matendo ya kuacha yani uyaonekane umeacha, sio unatubu unaendelea na ile ile lifestyle yako. Wako watu wengi kipindi hiki wanataka kuokoka. Wako malaya wanataka kuokoka, malaya wanataka kuokoka, mashoga wanataka kuokoka, kila mtu anataka kuokoka. Waislamu, Wakristo wote, watu wote wa dini mbalimbali wanataka kuokoka, lakini wengi wanashindwa kuokoka kwa sababu wakikuangalia staili yako ya maisha, wewe ambaye ndio mchungaji, wewe ambaye ndio kiongozi wa Kikristo, lifestyle yako tu ndio inafanya watu wanashindwa kuokoka. Watu wanakuja wanaangalia wanasema, kuokoka kwenyewe ndio hivi, kama hivyo sitaki. Kwa sababu ya maisha unayoishi hayamuonyeshi yule Kristo unayemsema wewe ni Mkristo. Maisha yako na mwenye dhambi yako sawa sawa tu. Kila siku kupita pita unaomba, unaombaomba watu, mara nisaidieni hiki, mara nisaidieni nauli, mara nisaidieni hiki, mara nichangieni hiki. Biblia inatuambia nyumbani kwa Baba, watumishi wa Baba wanakula na kusaza. Nyumbani kwa Baba kuna kila kitu. Kila kitu, watumishi wa Baba wanakula na kusaza. We mbona unapita unaombaomba? Sasa matunda yako ya toba yaonekane. Biblia inasema zaeni matunda yanayofanana na toba yenu. Kwa wale ambao bado hawajaokoka, kipindi ndio hiki cha kuokoka. Muamini Yesu. Yesu ndio njia na kweli na uzima. Yoyote asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa, full stop. Biblia inasema ya kwamba amwaminie Yesu hahukumiwi, asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa, kwa maana amelikataa jina la mwana pekee wa Mungu. Kipindi cha kuokoka ndio hiki. Huna ujanja useme kwamba nitakimbilia sijui wapi, nitakimbilia msikitini, nitakimbilia kwa shehe, nitakimbilia kanisani, sijui nitakimbilia kwenye sinagogi. Hakuna kukimbia, ni kwa Yesu tu. Biblia inasema the name of Jesus is a strong tower and the righteous run onto it and they are safe. Jina la Yesu ni mnara imara. Wanaompenda Yesu wenye haki wanamkimbilia yeye na kukaribisha kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Wakati unataka kuja kwa Yesu Kristo, unaweza kunitafuta mimi, niko Uingereza.
Napatikana kwenye mitandao yote. Tafuta jina la Alice Nielsen utaniona, nilitumie message nitakujibu.